Unajifungua, waingia kwa salama salmini, huna vishindo vya kusukuma nini. Mlango uko computerized, wamewekea sensor na wakaiprogram sensor hii kwa mita 7, kitu kikisogelea, kila kinaposogea amrisha mlango ufunguke, mlango unaachia unafunguka. Kwa hiyo vyanzo vya kutaka mabadiliko ni mfumuko mzima wa mabadiliko ya teknolojia. Chanzo chingine cha mabadiliko ni hali nzima ya wanavyuoni, wanafunzi vyuoni kufanya research project zao za kuhitimu shahada tofauti, kuanzia shahada ya degree, shahada ya pili, ya tatu. Nchi zenye kujiheshimu zinapitia vyuo vyote kwenda kukushanya zile research project zao wanafunzi, ziende zipitiwe na wataalamu, zifanyiwe kazi. Hizo ndio nchi zenye kujiheshimu. Kwa hiyo research project ni vyanzo vya watu kutaka mabadiliko, na ndio maana nikakuelezeni kwamba nazungumza na wanasiasa, nazungumza na wanafunzi, nazungumza na jamii nzima, na ndio maana tukaashiria hapa nini research project. Kuna swala jingine ambalo kwamba ni chanzo cha mabadiliko ni ile hali ya jamii ziliyoko katika maeneo ambayo hayakuendelea. Mfano Manyarugusu huko, Ngambu ngambu huko, sijui Jang'ombe wapi. Basi kila unapopita huko, ikiwa ni mwenye kutaka kuwanufaisha watu, hutopita hivi bila kuzingatia hali walio wanajamii wenye kuishi huko. Kwa hiyo katika vyanzo vya mabadiliko ni hayo maeneo yaliyokuwa hayana maendeleo. Na jambo jingine ambalo ni chanzo cha mabadiliko ni swala zima la environment, hali ya mazingira yalivyo. Mfano, mazingira yakiwa machafu, bila shaka watu watataka mabadiliko kuondosha uchafu, walete hali ya nini? Ya usafi. Kuna jambo jingine ambalo ni chanzo cha mabadiliko ni hayo mahitaji ya wanajamii. Kila wanapohitaji basi lazima watadai kuwepo mabadiliko. Tizama enzi hizo, mtu kusoma university lazima apande boti hapa aende Dar es Salaam, aende bara. Lakini sasa hivi mtoto anamaliza form 6 hapa hapa unampeleka. Kuna mabadiliko. Watu walipokuwa na hiyo haja ya kuweko elimu ya juu, watu wasipande maboti kufuatia elimu ya juu bara au nchi tofauti, maana watu tumetofautiana hali zetu za kimaisha. Mwingine anazo, yawezekana kapanda boti, mwingine hana. Kwa hiyo watu wakataka paweko na mabadiliko, hata kama pengine chuo kimekuja hivi bila watu wenyewe raia kudai, lakini tambua kwamba kuna watu walikaa wakafikiria, wakaona mabadiliko yawepo. Chanzo chengine cha mabadiliko ni hizo previous projects. Yawezekana kuna watu wametutangulia miaka 50 iliyopita, miaka 20 iliyopita, wakaja na projects zao, zilipofikishwa kwenye jamii, wanajamii wakashindwa kuzitekeleza. Kumbe wakati ule zilikuwa hazitekelezeki, lakini tulionao wakati huu yawezekana zikatekelezeka. Kinachofuatia nini? Zinasogezwa projects hizo, zinaletwa kabisa zitekelezwe moja kwa moja ili wapate kufaidika wanajamii. Hivyo ndio vyanzo haraka haraka vya mabadiliko. Kama utakuwa na chanzo chingine cha mabadiliko, Tunakuomba si tatizo, kiorodheshe hapo ulipokaa unatufuatilia, kiorodheshe ukiweke katika project yako ambayo unatarajia kuipelekea watu ili waifanyie kazi. Tunaingia katika nyanja ambazo kwamba inabidi zifanyike mabadiliko. Uhakika wa mambo ni nyanja nne kuu. Siamini kama kuna nyanja nyingine. Kuna nyanja ya society structure. Watu watizame hali ya wanajamii, waheshimiwa katika jamii hii wapoje. Tulimwona aliyeingia juzi alikuja na sera za hapa kazi tu, alivyowachukulia viongozi wenziwe, aliamua moja kwa moja kwamba hakuna tena usafiri wa kwenda nje. Hii ni nini? Ni structure community upande wa nini? Upande wa viongozi. Maana yeye alipoona akaona kwamba hizo gharama zinazotumiwa kwa ajili ya kwenda sijui safari za nje, sijui mambo gani, zaweza zikatumiwa kwa ajili ya maendeleo ya nje. Na ameonekana ni tofauti na wengine. Maana wengine mtu akiingia tu, akipewa tu, ni mwezi mmoja tayari anaanza safari za nje. Lakini yeye amejizuia tokea aingie mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumesema kwamba nyanja za kubadilika ni nne kuu. Ya kwanza ni society structure. Ya pili ni malengo ya jamii husika, kwani jamii hii yatarajia iwe vipi leo? Watu wanayapanga malengo. Baada ya kuyapanga malengo, wakaamua kuleta mabadiliko katika jamii ili wafikie malengo hayo. Kwa hiyo wakabadilisha malengo ya jamii ya jana yawe malengo mapya ambayo ni ya leo, kwa kutarajia waende wafike wakamilishe kitu kizima kesho au baada ya miaka kadhaa. Nyanja ya tatu ni policy na miundombinu ambayo itatumiwa kwa ajili ya kuleta mabadiliko hayo. Bila shaka mabadiliko hayaji bila kuwa na nyenzo. Sasa nyenzo hizi, miundombinu iliyokuweko ndani ya jamii husika, watu yawezekana wakaamua kuyabadilishia, kuyawekea mabadiliko, maana wameona kwamba hii miundombinu iliyoko ndani ya jamii yetu ndio imekuwa ni mwiba wa maendeleo, imekuwa ni chanzo cha sisi kuyakosa maendeleo. Kilichofuatia sasa hivi, hatuna budi ila tubadilishe miundombinu hii kwa ajili ya kujinufaisha wenyewe. Swala la tatu ni usulubu. Usulubu wa ufanyakazi. Nitamrejea yule yule mwenye sera ya hapa kazi tu, wala usione kwa nini nirejee hii sera ya hapa kazi tu. Yawezekana mimi nikawa tofauti na wewe, sababu mimi huwa sitizami nani amefanana, ili niwe mwepesi wa kuchukua idea aliyokuja nayo. Mimi nilivyo natizama kitu kilichokuja, sio chatoka kwa nani, bali kitu chenyewe kitaninufaisha vipi na kumnufaisha jirani aliyoko niliko mimi. Ndio maana nitarejea hii sera ya hapa kazi tu, usulubu, njia nzima, mfumo mzima wa utendaji kazi lazima huo unafanyiwa takwimu. Ndio maana siku yake ya mwanzo akatembelea ofisi kadhaa, akawakuta sijui watu wameenda kunywa chai, sijui ofisi watu wamekauka, ilibidi watu wakose kazi siku hiyo. Haya ni mabadiliko katika swala zima la mfumo wa utendaji ndani ya jamii husika. Tunaingia katika pointi nyingine, na hizi pointi zinamuhusu moja kwa moja yeyote anayedai Yawepo mabadiliko katika jamii yake. Na lau mambo haya, sifa hizi akiwa amezikosa, lazima atambue kwamba hafai yeye kuwa ni mwenye kudai mabadiliko, sababu atapokaa binafsi ya project yake itakosa zile sifa tano ambazo tulizozitaja. Tumesema sifa ya kwanza iwe na malengo, project yako malengo yenye kueleweka kabisa na kila mmoja muhusika, memba wa jamii husika. Sifa ya pili iwe ni project yenye kukinaisha na yenye kuingia akilini. Sifa ya tatu iwe ni project ambayo ni yenye uadilifu, watu kutoka familia na maeneo tofauti watanufaika na project yenyewe. Sifa ya nne kwamba project isiwe ya papo hapo, anza leo maliza kesho, iwe ni yenye kuchukua muda ili wapate kukufuatilia hata wale ambao kwamba hawakukuelewa mwanzo, waliokuwa hawakuelewa jana, wawe ni wenye kukuelewa kesho kutwa. Sifa ya tano iwe project yako ni yenye kuleta chachu katika jamii ya team spirit. Sasa hivyo wafikiria itakuwaje wewe uje na project ambayo itakuwa na sifa kama hizi kama wewe utavikosa vitu hivi ambavyo vilioko hapa? Kitu cha mwanzo kabisa ambacho ajipambe nacho yeyote mwenye kudai mabadiliko, elimu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akawapamba wenye elimu akasema, la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawawi sawa wale ambao kwamba wamejua, wamesoma, wametolewa ujinga na wakatoka ujinga, hawawi sawa na wale ambao kwamba hawakusoma. Hivyo watarajia utakuja na fikra ya mabadiliko gani kama wewe hukusoma? Kwa hiyo lazima ujipambe na elimu. Swala jingine, lazima uwe na ujuzi wa kutengeneza strategic plan. Maana strategic plan kwa enzi zetu hizi ndio inayohitajika. Halafu tulikuwa tumekuashiria kwamba katika sifa za plani iwe na sifa ambayo kwamba sio anza leo maliza kesho. Hiyo hayo strategic plan. Strategic plan inakuwa ni kwamba unaanza leo, matunda yatakwenda kupatikana miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo na hali kadhalika. Lazima uwe na sifa za kuwashawishi wenye kukusikiliza wito wako wa kutaka mabadiliko. Kama una sifa hizi za kuwashawishi watu wakusikilize na wakubaliane na wewe, badala ya kuja kuwakalia umabavu, utajikuta umetawala nyoyo zao, utajikuta umewatawala wao wenyewe kiasi ambacho kwamba wakutizama tu uzungumze moja tu, uzungumze moja tu, moja tu, ili watekeleze. Bila shaka tunaomba uzungumze moja litalonufaisha jamii, isije kawa wazungumza moja ambalo linaenda kuingiza jamii kwenye matatizo, utakuwa hufai. Kwa hiyo hapa tunapozungumza kwamba uwe na sifa za kuwashawishi wanajamii husika wajitawalishe kwako, wakukubali wewe, ulizungumze jambo walichukua walifanyie kazi. Tunalolikusudia ni lile lenye kujenga jamii. Maana taratibu zote zilizotusukuma na sababu zilizotusukuma tuandae kitu hiki ndani ya GSHC COURT ni kwa ajili ya mabadiliko yenye kujenga, wala sio mabadiliko yenye kubomoa. Jambo jingine ambalo ni lazima ujipambe nalo Uwe na mbinu za kuwaingia watu. Usiwe mgumu kiasi hicho. Kama utakuwa mgumu, itakuwa ngumu sana kuleta mabadiliko. Maana tambua kwamba wewe umekuja na fikra tu, na wenye kuleta mabadiliko ni wanajamii. Hivyo sasa unalazimika kuwa na mbinu ya kujikubalisha na kuwaingia wanajamii, ukawa una mawasiliano nao mazuri kiasi ambacho kwamba jamii inapokuona isikuone ni mwiba. Na yawezekana wakatokeza watu wawili watatu wakaamua kuchafulia jina, labda sababu wana personal interest zao, wameona kwamba project fulani uliyokuja nayo itawakosesha malengo. Haizuru hata kama malengo yao yawanufaisha wao tu, na ikawa ni kwa ajili ya kudhuru jamii husika. Wakakufanyia mbinu, wakawa ni wajanja kuliko jamii husika, wakaamua kukuchafua jina. Lakini naamini kama utakuwa na sera za kujikubalisha katika jamii, za kuwa na mawasiliano, uhusiano mzuri na jamii, basi japo wawili watasimama kidete kwa ajili ya kukutetea. Na wakikutetea hawa wawili watakuwa ni sababu ya wale ambao kwamba walikuwa hawakukuelewa wakuelewe. Ndio maana lazima hivi vitu ambavyo tunavizungumza ujipambe navyo wewe mwenye kutaka mabadiliko. Hivi vitu nazungumzia kulenga kwamba wanetu tuliowazaa sisi ndio tunatarajia wawe ni wenye kufanya mabadiliko inshallah taala. Maana mimi muda wangu umepita na muda wako wewe uliopita. Yale tuliyoyakosa sisi twaweza tukayadiriki kuwapitia wanetu. Hivyo sasa, kama wewe una mwana tayari wamwandaa kuwa yeye mwenye kuja kuleta mabadiliko katika jamii, zingatia hizi pointi ninazozungumzia, upambe na hizi pointi. Na ikiwa ni wewe ndio muhusika, waona kwamba wewe ndio inabidi ulete jamii na ulete mabadiliko ndani ya jamii, na kuomba zingatia pointi hizi, ujipambe nazo, tafuta namna ya kuzifikia pointi hizi ili ufikie lengo lako. Maana ni vision ulionayo tayari kwamba unataka uwe wewe ndio sababu ya mabadiliko, au uwe ni mmoja wa watu kuleta mabadiliko. Tunaingia katika pointi nyingine, uwe na lugha nzuri kila unapobadilisha na watu ideas. Usije ukajiona kwamba wewe ndio top one, wewe ndio ulioko juu kuliko watu wote, utakuwa umefeli. Maana tambua kwamba kidole kimoja hakibanji chawa katu. Kidole kimoja hakibanji chawa baba. Kwa hiyo kuwa ni mwenye kujishusha unapozungumza na watu. Kubali mabadiliko unapoletewa fikra za mabadiliko, hata kama project umekuja nayo. Maana wewe ni mwanadamu, utakuja na project madam wewe ni mwanadamu, na kawaida mwanadamu ana upungufu. Pengine uliloliona leo kwamba la wafaa watu, pengine uoni wako ulikuwa ni uoni finyu, bali watu wameona hili haliwafai, litoe hili liingize lile, litawanufaisha wanajamii husika. Maana kwa hali yoyote, hata kama utang'ang'ania lisitolewe, tambua kwamba sio wewe ndio mtekelezaji wa project. Watatekeleza project jamii, wanajamii husika, uwe hai au umefariki. Sababu strategic project inakuwa ni ya muda mrefu. Yawezekana ukaja na plani leo ukafa njiani, haijatekelezeka. Hivyo hujaona umuhimu wa wewe kuchukua fikra za watu wengine, kama ni fikra zenye kuingia akilini, kama ni fikra kweli zitazowanufaisha. Kwa hivyo haja uwe ni mlaini, mwepesi katika lugha unapozungumza na watu. Maana kila unapozungumza na watu wajionyesha wewe ni top one, ni tatizo hili. Halafu nakupa nasaha pia, Usipendelee sana umbele, hata lile usilolijua unataka ionekane ni wewe ndio unayelijua. Tambua kwamba ulipokwenda chuoni, ulichokwenda kusoma ni faculty hii moja. Pengine umeenda kusoma uchumi, pengine umeenda kusoma dini, pengine umeenda kusoma uendeshaji, pengine umeenda kusoma utabibu, pengine umeenda kusoma, pengine umeenda kusoma, pengine umeenda kusoma. Jambo linalomaanisha kwamba uendapo chuoni huendi kusoma na kukushanya elimu yote. Hapana, unaenda kuspecialize katika kitu kimoja. Ni mara chache sana aende mtu chuoni atoke na lile na lile na lile, ni mara chache sana. Wapo, lakini ni wachache, na hata kama watakuwepo watakuja na mawili matatu, sio yote. Na tumezungumza kwamba change tunayoitaka isiwe ni linear change, bali iwe nini? Iwe ni systemic change. Systemic change gusa nyanja zote za maisha ndani ya jamii, gusa mifumo yote ya utendaji ndani ya jamii, gusa vitengo tofauti vilivyowekwa ndani kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Hiyo ndio systemic change. Sasa wewe kama umeenda kusoma utabibu, hivyo ndio utakuwa na ujuzi wa uendeshaji. Sasa wewe kama umeenda kusoma elimu ya dini, ndio utakuwa na ujuzi wa kutibu watu. Toka lini shehe akafanya operation Mnazi Mmoja? Ukataka kwamba na mambo ya tibi, sababu wewe umebobea, ni shehe mkubwa, na mambo ya medicine wewe tena ndio ulete fikra, wewe ndio uyasimamie kidete. Toka lini mwanauchumi aliyesoma uchumi akawa yeye ndio mwenye kufutu masali? Na hapa naomba kuwatanabaisha watu ambao kwamba wameingia katika nyanja ambayo ni ya dini. Dini imekuwa ni yatima, haina mtetezi. Yeyote mwenye kuzuka azuka, kwa kuwa amekaa vikao viwili vitatu inaposomwa dini, kwa kuwa ameenda nje ya Kiarabu akafanya kazi huko, afahamu Kiarabu, leo anakuwa shekhe. Kwa kuwa ameenda kusoma katika nchi mojawapo nje ya Kiarabu, ajifanya leo yeye ndio mwenye kufutu masail, na hali ya kuwa alichokwenda kuspecialize kitu chengine, kaenda kusoma utabibu. Hapa nitamuonya kila yeyote, kila mmoja awe ni mwenye kujishusha katika lile alilokuwa hana ujuzi nalo uhalisia. Hapo ndio tutapokuwa tumeyataka mabadiliko. Kumbuka tulisema mabadiliko lazima utashi uwepo. Hebu kuwa na utashi wa kukubali kwamba walijua hili, lile hulijui. Hili walijua kwa undani, lile walijua kijuujuu. Wapishe wenye kulijua kiundani, isiwe wewe tena ndio unajitokeza kwa kila jambo. Hivyo hivyo utapokuja na project, kaa makini. Kuna watu, madam hii project uliyokuja nayo ni systemic project, inagusa nyanja na vitengo tofauti katika jamii husika, bila shaka hukubeba elimu ya vitengo vyote hivyo husika ndani ya jamii. Umebeba tu elimu ya pengine kitengo kimoja, vimekuwa vingi, viwili vitatu pengine. Sasa hivyo vitengo vingine vilivyobaki huna elimu navyo. Kitu gani kinachofuatia? Unawahitaji wenye elimu na vitengo hivyo. Sasa iweje leo uletewe fikra na mtu anaijiona kwamba yeye ana elimu na jambo hilo? Iweje leo baada ya kuletewa fikra hiyo uikatae? Utakuwa huna sifa ya kuwa kiongozi kabisa. Utakuwa huna sifa ya kuwa mwenye kutaka mabadiliko. Maana kutaka mabadiliko ni pointi nne tutazizungumzia.
Mwenye kutaka ufanisi yeye kama yeye, ni pointi nne muhimu tutazizungumzia siku za usoni. Hapa ni sifa tu za kujipamba nazo, na hizi sifa za kujipamba nazo zinatokea wapi? Shuleni ukajitambua. Jambo jingine, lazima mtu mwenye kutaka mabadiliko awe kweli ni leader, awe kweli ni mwenye kuwatawala watu katika utendaji, awe ni mtu wa mwanzo katika swala la kutekeleza jambo linalohitajika kufanyiwa kazi. Asiwe ni mwenye kukaa, ye kazi yake ni kukaa na kuamrisha na kufanya hivi. Sasa wewe ukikaa na kuamrisha hapo ulipo, bila shaka kuna watu wa chini yako, kama utakuwa wewe ndio kiongozi wa juu, nao wamekaa wakaamrisha wakakaa, na kuna watu wa chini ya hao na kuna na ndio maana kazi inadorora. Kuwa wewe ndio mwenye kuwa ni kigezo cha utendaji kazi. Ikibidi kukunja shati, kunja shati. Ikibidi kushika paulo, shika paulo. Katika swala la kazi ambayo kwamba inahitaji watu wa jumla jamali. Hapo ulipo panahitaji jambo kadhaa lifanywe kwa jumla jamali. Kwa nini ujitenge? Utakuwa ni mwenye kutaka mabadiliko vipi wakati sio wewe ndio unajipisha mbele kwa ajili ya swala la nini? La kutaka mabadiliko. Hapa naomba usichanganye vitu viwili. Kule nimekukataza katika swala la kujitia umbele kwamba wewe ndio top, unajua zaidi. Nimekuasa, nimekupa nasaha, jiteremshe. Hapa ni katika swala zima la unaposikiliza watu wanapokuja na fikra, jiteremshe, chukua fikra. Ama katika swala la kutumia misuli, unatumia misuli, kuwa ni mtu wa mwanzo kukunja shati, kuwa ni mtu wa mwanzo kujitwika mzigo kwa ajili ya utendaji. Maana haya ndio mabadiliko yenyewe. Kwa hivi ni vitu viwili tofauti. Nimekukataza kujipeleka mbele, halafu nimekuamrisha kujipeleka mbele. Tambua muda gani nimekukataza ujitie mbele na muda gani nimekunasihi ujipeleke mbele. Na kunasihi kujipeleka mbele katika swala la kutumia misuli, na kunasihi katika swala la kujishusha katika kusikiliza fikra za watu. Sifa nyingine ya kujipambanayo mtu wa aina hii, lazima awe ni mwerevu mno na mwepesi wa kufanya takwimu. Maana kila jambo lolote lile lenye kutendeka linaomba takwimu kila dakika, kila saa, kila siku, kila wiki, kila mwezi na kila mwaka. Maana ukiwa ni mzito wa takwimu, utajikuta ulichokiplani kimeenda kombo. Ama ukiwa ni mwepesi na mjanja, mwerevu wa kufanya takwimu, palipoharibika leo asubuhi utaparekebisha adhuhuri, kiasi ambacho kwamba tenda nzima ya wiki nzima tutajikuta tumeishaifanya kwa ufanisi salama salmini, huku tunarekebisha palipoharibika. Maana hatuwezi tukarekebisha palipoharibika au hatuwezi tukapaona pahala pameharibika bila kuwa ni waerevu na upesi wa kufanya nini? Wa kufanya takwimu. Sifa nyingine ya kujipamba nayo, lazima uwazidi wenzako kuona mbali, usione urefu unaoishia pua yako. Ona mbali urefu Wa mbali ya pua yako. Hapo ndio utakuwa ni mwenye kutaka mabadiliko vizuri, sababu ukiwa na sifa hii ya kuona urefu wa mbali na pua yako, bila shaka utawaletea watu kitu kitachowanufaisha. Bila shaka utakuwa na long time plan ambayo ni strategic one, itawanufaisha jamii.